Na awe na uwezo zaidi katika mazingira ya nchi yetu? Ni swali ngumu. Kimaadili ningependa watu viongozi wetu wa serikali watambue kwamba jukumu walilonalo ni kumwendeleza Mtanzania. Mtanzania akishindwa au ikiporonyoka katika huwezi ukamtupa ukasema naweza nikapata fedha nyingi zaidi kwa kumwacha huyu katika ujinga wake au katika uvivu wake akae huko, mimi nitapata fedha zaidi kwa njia ya watu kutoka nje. Kwa nini mwache huyu Mtanzania abaki katika hali hiyo ya kutozalisha kile ambacho ungetamani kizalisha? Hii ndio ni swali langu kubwa, na kama nilivyosema sina jawabu la mwisho la kusema, lakini hilo nafikiri ni neno kubwa sana la kutafakari kabla ya kutoa. Tunataka tupate fedha nyingi zinazotokana na bandari au tunataka wa Tanzania wawe na uwezo mkubwa zaidi wa kuendesha bandari yetu? Ni lipi tunachagua kati ya haya? Kila mmoja ajiulize hilo na tuweze kutoa jawabu. Jawabu langu la kimaadili ni hili, kwa sababu Mungu alimweka mwanadamu awe ndio mtawala wa mengine yote, pamoja na fedha, pamoja na mengine. Huwezi subject mwanadamu kwa faida ya pesa ukamfanya awe ni mtumwa na mtumishi wa fedha. Huwezi ukamfanya, haiendi. Ni hilo tu nadhani, nisiseme zaidi.